Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndugu zanguni Waislam munao tutazama ni Al-Yatim Project Group. Tena kwa mara nyingine tukiwa katika kijiji cha Mkapuni Mivinjeni. Al-Yatim Project Group tukiwa hapa kwenye kijiji hiki leo kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo, Allah muhifadhi, Allah ampe kila la kheri. Na kwa nini Al-Yatim Project Group tuko kwenye kijiji hiki cha Mivinjeni Mkapuni? Kilichotuleta hapa ndugu zanguni bado ni tatizo la maji. Tumekuja kuwafikishia wanakijiji hawa maji, gari mbili hizi mnazoziona mbele yenu, na zikiwa gari mbili hizi ni miongoni mwa msururu wa gari tano hizi zile zile tulizotangulieni kuwaeleza kwenye video yetu ya mbele za ndugu yetu mpenda kheri kutoka Mombasa. Ndugu yetu huyu walillahi alhamdu, Allah amempa taufiki ya kuweza kusimama kuwanywesha wana vijiji wa sehemu mbalimbali maji gari tano. Allah amwekee sadaka yake hii kwenye mizani ya hasanati yake. Allah amfungulie mambo yake. Allah aijalie sadaka yake hii kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, afdalu sadaqati saqil ma, Sadaka iliyo bora zaidi ni kunywesha maji. Ndugu yetu huyu kutoka Mombasa ameweza kusimama katika siku 10 hizi tukufu za mfungo tatu, 10 la kwanza la mwezi wa mfungo tatu, yeye kuweza kuwa ndio sababu ya vijiji kadhaa kuweza kunywa maji na kutumia maji kwa mahitaji mbalimbali kupitia kwa sababu yake yeye. Si ujanja wake, ni juhudi zake na kumuomba Allah kwake. Allah ameweza kumpa taufik ya kuweza kuwa ndio sababu ya umma huu mnaouona na umma wa vijiji vingine wakaweza kunywa maji kupitia kwa sababu yake yeye. Sisi Al-Yatim Project Group letu ni lile lile kama tulivyofundishwa na dini yetu, anayowafanyia wema mlipeni wema, kama hamuna wema wa kumlipa muombeni dua. Sisi twasema Allah Subhanahu wa Ta'ala aifanye sadaka yake hii iwe ndio sababu ya mafanikio yake. Allah aifanye sadaka yake hii iwe ndio sababu ya baraka kwenye biashara yake. Allah aifanye sadaka yake hii iwe ndio siha kwake yeye na familia yake kwa jumla. Hapa ninaye mama yangu mwenyeji wa maeneo haya, ataweza kutupatia kalimatu shukri. Ndugu zanguni mnao tutazama, kabla sijamkabidhi mama yangu, bado tunakariri tukiwa kwenye msururu wa gari hizi tano za ndugu yetu, tukiwa tumepeleka gari mbili kwenye kijiji kilichotangulia. Nafikiri video yetu mliona, na leo tuko kwenye kijiji hiki na gari mbili hizi, tumebaki na gari moja, tutaipeleka kwenye kijiji kingine pale Allah atakapotia taufiki insha Allah. Ni siku 10 za Dhulhijja. Siku 10 hizi za Dhulhijja tujitahidini kufanya mema, kwa sababu ndizo siku tukufu kuliko siku zozote zile unazozijua katika kufanya amalu saleh. Ndugu yangu Muislamu, tutoeni sadaka, tufanyeni adhkar, tusomeni Qur'ani, tupatilizeni kufunga, na insha Allah Allah atatufanyia wepesi katika mambo yetu. Hapa namkaribisha mama yangu aweze kutupatia kalima shukri. Karibu mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana ndugu zangu, nini Waislamu wenzetu, amkumbuka Waislamu wenzenu mene hana uwezo. Nashukuru kwa Sheikh Obo na timu yake jumla, na hii hairati ametoa leo, manake karibu mwaka 5 vijiji hii hajaona maji freshi. Maji ninatarajia ile maji kutoka kwa Allah, mvua. Mara nyingine watu nahangaika nakula maji ya chumvi, lakini leo siku ya leo naona kama ni siku kubwa kwetu sisi mwana vijiji. Inshallah Sheikh Obo, nakuombea Mungu manangu na sakauti ya siku njema hii na saumu yako Mwenyezi Mungu akukubalie, na maradhi, kila maradhi ilionayo ya binadamu Mwenyezi Mungu andolee na sisi.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu ajenga na ujenzi na imani ya Rabbi.
Amin ya Rabb.
Nashukuru sana, sina la kulipa sisi, lakini ni dua zenu tu, ni dua zetu manangu ndo takutosa.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akufungulia kila kitu ana matatizo kwako, Mwenyezi Mungu atakufanya nyepesi.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Nashukuru manake leo Sheikh Obo, leo ni sikukuu kubwa kwetu sisi. Mwaka 5 vijiji hii hajaona maji fresh kabisa. Watu nakedemea maji Allah wa mvua, lakini karibu mwaka 3 mvua pia hakuna. Lakini leo sisi nashukuru kwenu na timu yako wote amejitolea. Nashukuru Mwenyezi Mungu akujaza la kheri insha Allah.
Hapa tusema shukran wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini moyo wao wa huruma. Kwa Jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, mbona tumerekodi tena? Mbona tumerekodi tena? Al-Yatim Project Group siku zote twasema na tuombeeni sana na sisi Mungu, na sote tujiombee Mungu. Tuko kwa ajili ya waja kama hawa, tuko kwa ajili ya waja kama hawa. Lengo la Al-Yatim Project Group ni binadamu kusaidika, hatuna lengo lingine mbadala. Kwa hali mnayoshuhudia ndugu zanguni, imetubidi kurekodi video hii ya pili, kwa sababu tukianza zoezi la maji hapa ilikuwa bado ni mwendo wa saa 11:30 mpaka saa 12, kulikuwa ni kweupe. Lakini kwa uzito, kwa mahitaji ya watu hawa mnaowashuhudia, bali limetuingilia giza tukiwa hapa hapa, bado hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kuinua mguu kuonyesha uzito wa tatizo hili walilonalo. Ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni mnaoitizama video hii, iangalieni hali halisi ya uzito, shida, namna watu wanavyopata ya maji, hali ilivyo vijijini. Haina haja ya kuelezwa, haina haja ya kuelezwa, sote twajionea hali ilivyo. Kama hawa hawakuweza kuinua mguu kuonyesha uzito walionao kuhusu shida ya maji, Al-Yatim hatuwezi kuinua mguu. Al-Yatim hatuwezi kuinua mguu. Wacha kuingililiwa na giza tukiwa vijijini, hata tukapambaukiwa na asubuhi tukiwa vijijini. Lengo letu ni binadamu wasaidike kwa taufiki ya Allah, na matarajio yetu, malipo yetu tuyatarajia kwa Allah. Allah atulipe kila la kheri sote. Allah akuwekee sadaka hii kwenye mizani ya hasanati zako ndugu yangu uliosimama na umma huu. Giza hili nafikiri hali nyote mwaiona, lakini bado watu waendelea kung'ang'ana kupata maji. Hapa sitasema mengi, nafikiri kila mtu amejionea. Sisi twasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khair.
Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa.
Ihuishe Al-Yatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani. Kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani, watatulie magumu.